Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumewaita leo tukiwa tumebaki wengi, mliitikia wito tulivyowaita mara ya kwanza, na tulikuwa warembo wetu walishiriki mashindano yao ya mikoa, walipotoka hapo wakaenda wakashiriki kanda. Kwa hiyo tunao warembo wapatao 20 ambao tunasema ni best of the best kwa mwaka 2019 ambao wamefuzu katika kuingia fainali ya mashindano ya Miss Tanzania 2019. Kama ilivyo ada, waliingia kambini kama ilivyo taratibu ya mashindano yetu, waliingia kambini na ndani ya kambi waliweza kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kufanya kazi za jamii, walienda kutembelea kituo cha watoto yatima. Lakini cha tofauti mwaka huu pia walipokuwa kambini wamepata training na mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya kutumia mitandao ya jamii kwa manufaa ya kujibrand wao positively, jinsi gani wamefundishwa na wataalamu jinsi gani ya kutumia mitandao ya jamii, kwa sababu hawa wanakwenda kuwa mabalozi wetu. Tunataka waweze kuzingatia maadili, tunataka waweze kuzingatia sifa ya ubalozi, sio tu kwa yule mshindi, lakini wote hawa tunasema ni washindi, na baada ya hapo wote wanaenda kuwa mabalozi katika jamii yetu, kwani wanatizamwa na vijana wanaochipukia na wanatizamwa na jamii nzima. Kwa hiyo walipata mafunzo haswa jinsi ya kutumia mitandao ya jamii. Wote tunafahamu sasa hivi jinsi nguvu ya mitandao ya jamii inavyoweza kumharibu mtu au kumtengeneza mtu. Sambamba na hilo, walipata mafunzo jinsi ya kumanage tunasema cognitive behavior, mambo ya stress, kwa sababu hawa wanaenda kuwa watu maarufu. Sasa wasije wakapata stress wakaanza kudumbukia kwenye mambo yasiyofaa kwenye jamii. Kwa hiyo wamefundishwa jinsi gani ya kuweza kumanage, lakini pia walifundishwa jinsi ya kumcha Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ndio kila kitu na yeye ndio anatufanikisha mambo mengi sana. Ukiwa kama mwanadamu maisha yako na umweke Mungu mbele, mambo yako kidogo yanaweza yakayumba. Kwa hiyo kwa ujumla wao walifundishwa namna gani ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu walipokuwa kambini. Hivyo ni vitu, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa tofauti. Wamefundishwa mambo ya kujimeka, kujipamba, wao ni warembo wanapoenda katika mashindano ya Miss World, sio wategemezi, ambavyo vimekuwa vya tofauti kwa mwaka huu na warembo wetu waliweza kufundishwa. Sambamba na hiyo, wanapokuwa kambini kuna mashindano ya awali yanakuwa yanafanyika, yanaitwa fast track. Haya ni mashindano kwa mujibu wa sheria za mashindano ya dunia ambapo yanafanyika kabla, lakini yatatangazwa siku ya fainali. Nayo yalikuwa ni mashindano ya Miss Talent. Alitafutwa mshindi wa mashindano ya vipaji, kwa sababu hicho ni kimoja cha vigezo vya mashindano ya dunia. Yalifanyika mashindano ya kutafuta Miss Photogenic, wote walipigwa picha na yule mrembo mwenye mvuto zaidi ambaye anaonekana katika mvuto zaidi kwenye picha alipatikana mshindi. Yalifanyika mashindano ya Miss Top Model. Top Model kwa maana ya kwamba lengo la mashindano ya Miss Tanzania ni kukuza vipaji na sanaa. Kwa hiyo sio tu yule mshindi mmoja, lakini tunaibua vipaji ambavyo kwa mfano kuwa mwanamitindo tunasema model. Kwa hiyo mashindano yalifanyika, walifanya fashion show na mshindi wa top model akapatikana. Sio hicho tu, kuna mashindano ya michezo. Moja ya kipengele muhimu katika mashindano ya dunia ni uwezo wa kuwa fiti na kuwa mbunifu na kuwa mwepesi katika michezo. Kwa hiyo sambamba na hiyo tulizingatia, walifanyika mashindano ya michezo na mshindi akapatikana. Na mwisho ni Miss Personality, mrembo ambaye walipigia kura warembo wote, walisema nani anafaa kuwa Miss Personality, mtu mwenye personality, mwenye sifa za kushinda personality. Na hiyo majaji walikuwa ni wao warembo wenyewe, walipiga kura na mshindi akapatikana. Sasa washindi wa hawa watatajwa siku ya mashindano. Kwa hiyo maandalizi yote yameshakamilika. Tarehe 23 ni siku ya Ijumaa ambapo historia itaenda kuandikwa tena.
Tutakapopata mshindi au mrithi wa Queen Elizabeth Mafune ambaye atakuwa ni Miss Tanzania 2019, lakini pia atajishindia licha ya zawadi nono ya pesa taslimu, lakini atajishindia nafasi, tunasema golden chance ya kwenda kushiriki mashindano ya dunia. Watu wengi wanafikiri it is automatic kwamba ukishinda Miss Tanzania lazima uende kushiriki mashindano ya dunia. Hapana, haiko hivyo. Sisi kama waandaaji tunatakiwa tuwe na uwezo wa kumlipia mrembo ambayo ni ukijumlisha ni milioni 20 ambazo tunatakiwa tuzilipe kwenye mashindano ya dunia, ili mrembo wetu sasa, licha kwamba ameshinda, kushinda kwake haitoshi.
Subscribe MCL Digital.